Lakini sima, wewe ukiwa unaguswa kwamba wewe ni Mkuria, usiwe msenzi. Wangikupa mokangi mura. Wangikupa mokangi. Pambana. Acha kabisa kuwa upande wa wananchi, kuwa upande wa Watanzania, tetea Watanzania. Mwalimu Nyerere alitetea Watanzania. Mpaka leo hii tunamuita baba wa taifa kwa sababu alisimama kwa ajili ya Watanzania tukapata hili taifa. Hivyo sasa, uwe usalama wa taifa, uwe mwanajeshi, uwe sijui nani nani, uwe mchati, uwe mchati, uwe kamanda, uwe sungusungu, lakini uwe ni Mkuria, simama. Hili taifa linatutaka, hili taifa linatutegemea sisi, chachu yetu tulisimamisha hili taifa. Ninasema hivyo kwa uchungu na hasira, na uchungu na hasira, na natamani hata haki ya Mungu nikutane na hawa wanaoita sijui nini hawa nini hawa sijui wametoka wapi. Haki ya Mungu, hivi kweli hawa wana hasira kweli? Hawa wana uwezo wa kufikia Wakuria kweli? Hawa ni wakorofi kweli wa kufikia Wakuria mpaka wanaenda kuagizwa kutoka nchi jirani wanaletwa kweli jamani? Ha. Hawa ni wakuua, yani tunawashika tunawachinja kama kuku. Unajua sisi kuna vile vile kuna vita ambazo waga zinatokeaga za makabila na makabila. Tunashikaga hao Masai tunawachinja kama kuku. Kama kuku. Au hapa Kira unashika Mkira au Mjabase kulingana na tabaka lako unamchinja kama kuku, unaweka kisu hivi unachinja, damu inamwagika afu unamaliza unatupa kule. Tanzania sasa nataka tufike huko. Hawajui kwamba Tanzania na makabila ambayo yalisha yani ni tompare. Mimi nikiamua kukufunua mgongo wako nikaangalia spinal cord yako imekaaje, nitakuchanja. Polisi yoyote. Yaani afu nakuja kushangaa afu polisi anatuleta eti mtu kutoka wapi? Zanzibari. Hivi mtu polisi kutoka Zanzibari anakuja kunitishia mimi. Aka, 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 aka. Mtu kutoka sijui Rwanda anakuja kunitishia mimi. Ah, kumamake. Tulieni tarehe 29 ifike. Mtaona show. Mtaona show. Na hii show mimi nataka niwaambie Wakuria wote. Hapa Kuria bonsi. Tusimamieni show. Tusimamieni show. Hawa walisha haiwezekani waje kuletwa kwenye taifa letu afu wanakuja kutupiga biti kwenye nchi yetu. Sasa ndio nini sasa? Kwa wanataka watawale makabila yote, watawale Masai, watawale Wakuria, watawale Wanyakyusa, watawale kila kabila walitawale, afu ndio waje kutupiga biti kwenye nchi yetu. Afu si tupo tu tumetulia. Mimi si support. Kama usiponichinja mimi nakuchinja. Ukinizidi nguvu nichinje, nikikuzidi nguvu na kuchinja. Simple like that. Hakuna kupepesa maneno, hakuna kuuziana sura. Hii ni vita. Nyie wana CCM, na niwaambieni wote mlioko hapa, mnaosikiliza. Mwana CCM yoyote yule anaenda kutiki, huyo ni adui wa taifa letu. Huyo ni adui wa taifa letu. Ukiwezekana ukamweka kwenye mikono yako vizuri akajaa, kama usipomchoma visu vya shingo, mchinje. Mchinje kimya kimya, tap tap tap. Funga kwenye mfuko, tupu huko. Mbona wenyewe wanawaumiza Watanzania kwa staili hiyo? Ya? Mbona wenyewe wanatuumiza Watanzania kwa staili hiyo? Sasa na sisi tuumizane. So nataka tufike huko. So nataka vita sisi wenyewe kwa wenyewe. Hawajui kwamba Tanzania ina makabila yenye hasira kuliko wanavyofikiria. Hawajui kwamba Tanzania kuna makabila yana uwezo kuliko wanavyofikiria. Hamjui hilo. Sasa tulieni sasa tarehe 29 ifike. Tulieni tarehe 29 ifike. Piga visu. Yaani usikubali mtu yoyote ile anakusogelea. Sisi kawaida Kikurya au tamaduni za Mara, tukiwa tunagombana na mimi na wewe, mimi sina muda wa kupotezana kwamba nakurushia ngumi, unanipotezea nichoshe mwili wangu. Mimi nitakusukumia hata kama nondo nitabeba nondo nitakusukumia. Unaanguka pale unaanza kutetemeka, nitakuwahi, nitakupiga beto kukumalizia. Hatunaga muda wa kupoteza. Mimi nashangaa eti mpaka sasa hivi watu mnasema sijui utembee na manati. Manati ya nini? Itanijazia uzito tu kwenye mwili wangu. Mimi natembea na sime, natembea na kisu. Askari ukija vibaya, kama ukiniwahi nimalize. Mimi nikikuwahi sina muda wa kupoteza. Nitakupiga visu, nitakupiga panga. Kichwa chako kitaruka ruka chini.
Mzalendo eh.
Yeah.
Sasa manati tunaenda kuinda ndege au?
Mimi nashangaa tu watu wanaanza kupiga stori za manati. Hivi manati ujinga gani?
Sasa mana sasa
Mtu anakuja na risasi ya moto, risasi ya moto. Yeye ameshakwambia anakuja na risasi ya moto, wewe unakuja na manati. Wewe ni mjinga kiasi gani? Yeye anakuja na risasi ya moto, njoo na panga, njoo na sime. Akipiga risasi akikumisi, mjae, mjaze visu, mjaze visu, mjaze visu. Kata shingo linadondoka pale linacheza cheza. Ndio sisi waga kuna ile vita kwamba mnakuta mnapigana koo kwa koo, unakata mtu shingo linadondoka pale, kichwa kinaanza kurukaruka na kishikilia hivi, unalamba ile damu. Nikishalamba ile damu kwa mamake, kama ni damu ya polisi nimekata kichwa kimedondoka, nikalamba ile damu. Kaa vizuri na mimi, kaa vizuri na huyo mtu. Yaani potea hayo mazingira, haijalishi umeshika silaha ya aina gani, huyo mtu yuko tayari kufanya kitu chochote kile. Nikukate shingo au nikibahatika tu kukata mkono nikawahi nikalamba damu yako, kuma la mama yako umeisha. Umeisha. Yoyote yule anayekuja na staili ya kwako ameisha. Ameisha. Sasa tarehe 29 tulieni tuingie rodi. Tulieni tuingie rodi. So wamekuja hao wa Rwanda, sijui wa Rwanda, sijui wa Burundi, wamekuja hao. Tulieni.
Waganda.
Nikibahatisha tumekata. Mimi nikikata, nataka nikikata mtu nilambe damu yake. Nikikuweka na hata kabla hujafa nilambe damu yako. Alafu sasa uone show yangu kumala mamake. Alafu tufikishe ujumbe kwa huyo aliowaleteni kwamba Tanzania kuna wanaume. Ili taifa ni la kwetu, sisi ndo wa kuamua, sisi ndo kusema, sisi ndo wananchi. Kwa nini uende kutukodia watu wakuja kutuumiza kwenye taifa letu? Kisa hatukutaki. Ha? Kisa hatupendi uongozi wako, uende kutuletea wanajeshi. Umedharau mpaka majeshi yetu. Kwani sisi hatuna majeshi Tanzania? Hatuna polisi Tanzania? Mpaka uende kutukodishia watu kutoka nje? Hizi ni dharau. Sasa ngoja waje, na mimi niseme wazi, nyie wanajeshi wetu na polisi wetu mnaotusikiliza sasa hivi, kuweni makini, kwa sababu mimi nitakayepambana naye najua ametoka nje, sio Mtanzania mwenzangu, sio Mtanzania mwenzangu, najua ametoka nje. Kwa hiyo mtakavyompiga au mtakavyokuwa napambana naye, najua napambana na adui, sijui, sina imani kwamba atakuwa ni Mtanzania. Mtakavyomtreat, nitakuwa namtreat kwamba ni adui ametoka nje, huyu amekuja kuvamia rasilimali zangu za nchi yangu. Na fight, najua kwamba napambana na mtu jambazi ametoka nje kuja kukuiba rasilimali zetu. Hii ni vita. Sitopambana hata kama wewe ni askari wewe wa nchi yetu, askari au mwanajeshi wa nchi yetu, mimi nikikufesi hivi najua wewe ni mtoka nje, nitakupiga vyovyote ninavyoweza, nitakufanya vyovyote ninavyoweza, nataka tu damu yako. Nikisha kumwaga damu, nikishailamba, akumamake sio, utaelewa kwamba mna makabila ambayo ya kukufuru. Haiwezekani. Nakuja kututishia hapo kwamba tumekukataa, Watanzania wamekukataa kulingana na hali halisi inayoendelea kwenye taifa. Watu wana njaa. Watu wako, yani hamna ajira, watu alafu naenda kukodia hawa mgambo. Hawa mgambo tutawachinjeni kama kuku. Wanajeshi wa taifa hili, polisi wa taifa hili, tarehe 29 hatupambane na nyie. Tunapambana na hao wanamgambo waliotoka nje. Waliotoka nje ndio tunapambana nao. Kwa hiyo tutakavyokuwa tunawachoma kibiliti, hatuwachomi nyie, tunawachoma watoka nje. Tunawachoma watoka nje. Tunapokuwa tunawakata mapanga kuwashusha mashingo, hatuwashushi nyie, tunawashusha watoka nje. Hiyo ieleweke. Hiyo ieleweke na iko wazi, hakuna kupepesa maneno. Sio nasema Tanzania waoga. Watanzania hatukuwahi kupata tukio kama hili linalokuja kutokea. Ndio maana sasa tulieni afu mje muangalie matukio. Tulieni siku ifike afu mje muangalie matukio. Haiwezi. Samia we mwanamke, Samia we mwanamke, kumba la mama yako, hujui kwamba kuna Watanzania ambao tumepinda kinoma, tunasubiriaga siku za kufa tu, tunasubiria kitu kituue tu, gongo hata na gari uanguke ufe. Tunasubiria ugongo hata tuna gari uanguke ufe. Tunajizuia hata kujinyonga. Tena sometimes unakuta kwamba mtu anataka kujinyonga, limetokea lile la maandamano, bora nikafie kwenye maandamano kuliko kujinyonga. Sengeni. Anyway, kwa hiyo wewe Robi,
Yeah.
ureigwa masala.
Kama ikiwezekana tatebya bamura bakende, waambie vijana watulie. Watulizeni vijana wa Mara watulie. Tusubirie mpaka sisi birthday yetu tukoganye tarehe 29. Hano rabonge tarehe 29 lenka.
Kabisa.
Oromasache teimo hati ya Mungu ni petrol tauza ndugu tu ku polisi mwaje ama petrol so kyosambe kuibanje. Ichikota chonsi cho chapa ko apa polisi chikota chiyo chonsi. Nukuimo haki ya Mungu so wimkiri petroli olekere. So kyorekere ogogenga etebetani kukuya munsi muno. Hano tukunyoli bunduki tena tukibahatika kupata bunduki kwa hao maskari ambao wanakuja hawa Warundi au sio wa nini wao wa huyu mzee Museveni, haki ya Mungu tupate bunduki hata mbili na risasi zake tupe kama Isengere. Kama wewe ni mtu mzima nadhani unamjua Isengere alikuwa nani. Isengere alisumbua sana miaka fulani. Tupe kama Isengere.
Asumbue sana na manyereke ma.
Yes, tupe kama Isengere. Ukogoti bunduki. Haki ya Mungu. Hapa tunapigania taifa. Hili ni taifa letu, lazima tulipiganie, tuweke historia kwamba tumepambana. Nyerere aliweka historia kwa kipindi chake. Ameshakufa, ameondoka, sasa ametuacha sisi tuliopo sisi sasa hivi ndio kupigania taifa hili kwa bunduki, kwa mkuki, kwa mshale, kwa panga, kwa kuchinjana, vyovyote vile, kwa petroli, kwa moto, vyovyote vile. Hakuna kuziana sura, hakuna kuogopeana. Kwani tutaishi milele sisi? Mbona watu tunachinjana? Kwani wakage epelea
Ya, yani kama hapo ninavyoongea mimi hapa sasa, yani ni sisi kwa sisi wabanshari bano ba moshi migu kila siku wani katakata umra bora nifu kwa risasi mbe
mura.
yani nigeringe yani sema tu yule mama tu mama yake na hichi ndio ametumia busara tu ametuambia kwamba tutulie kwanza, yani tukile kwanza, afuatilie yeye mwenyewe anaenda mama yake wapi.
Na naomba mama yake Heche ashikilie hapo hapo. Naomba mama yake Heche ashikilie hapo hapo, angalau ifike tarehe 29. Ashikilie hapo hapo. Kwa sababu tarehe 29 ndo kivanche. Kivanche. Yaani unaigwa kivanche, tika kivanche kwa mama yake. Hawa mapolisi to oya. Topateme haki ya Mungu apigwa wachomewe nyumba zao. Yaani haki ya Mungu asibaki hata kiumbe kimoja. Hawa mapolisi ndio wanatulia ndugu zetu. Hawa mapolisi ndio wamemteka Heche. Hawa mapolisi ndio wamemweka Tundu Lissu pale. Hawa mapolisi ndio wanaua wanafila ndugu zetu. Ha? Tusioneane huruma. Hii ni vita. Wao wamelipwa kuja kutufanyia haya. Sasa ni zamu yetu sisi wananchi kujikinga. Haijalishi unajikinga kwa staili gani. Na ndio maana anasemaje, familia yoyote ile yenye gobole, yenye bunduki, hizo bunduki zitumike sasa hivi. Mnakana magobole ya kwenda kuulia wanyama ya nini? Toeni haya mabunduki yenu tuyatumie sasa hivi vijana wenu sasa. Kukomboa nchi yetu. Tupatie nayo magobole tuingie mtaani tupambane nao wa mafala. Hata kama gobole hazipo tutatumia visu, mapanga, masimu. Sisi Wakuli waga tunapambanaga na mapanga na masime na mishale na mikuki. Tuingie sasa. Yaani taifa linakuja kutawaliwa kiboya boy hivi, afu tena ukishangaa ma eti ni mwanamke ndo anakuja kututawala hivi, anatuwekea mpaka misimamo ya kiboya hivi. Umokali mwanamke.
Afu onana muhene kyakuruhusu muhene.
Umokali hata hajatairiwa huyu mama huyu, hata muhene anao, yani kisimi kimemsimama kama gogo la magogoni, usi magogoni huko. Ana kisimi. Alafu anakuja kututawala wanaume sisi kweli? Eh? Hivi kweli kweli tumekuwa waraini kiasi gani? Kwa nini tusijitoe tufe hata watu milioni 1 basi tumuoneshe show, lakini show hao wameipata kwamba yes, Tanzania na wanaume. Ha?
Mzalendo
Kweli.
mzalendo sema ni kwa sababu tarehe 29 ilenge, lakini sisi mkoa wetu wa Mara tukitaka uhuru tunaukamata siku yoyote ile.
Ante.
Yaani kwa watu ni uhuru tubaruhusia abantu bano, yani siku yoyote ile mkoa wetu wa Mara nguvu tunazo, uwezo tunazo, na tunawapiga vizuri mno.
Alafu
Yani uhuru tunawapata siku yoyote ile.
batebe ngana iviteno yani vita ianze sasa hivi. Ivita ianze baina yetu sisi wananchi na serikali. Hata baada ya haya mambo yote Tutaangalia kwamba sisi tumefikishwaje. Hao wasenge wameshani block. Wameni block.
Washakublok.
Yeah, wameni block hapa, naona nishablokiwa hapa, wanasema your live content is flagged. Anyway, hata kama ndio hivyo fresh, haina shida. Ile nyingine wameni block lakini sawa. Na hii pia wameni block, kwa hiyo sitaweza kuongea tena. Lakini ukweli ndio huo.
Fungua nyingine.
Ukweli ndio huo. Ni hivi. Kama wanataka amani, tunataka Rais Samia huyu mwanamke atoke.
Iendelee.
Kama wanataka taifa letu, kwa sababu ameshatuuzia rasilimali zote za nchi hii.
Mzalendo,
Yes.
nimetumiwa huku ujumbe natakiwa ni kulimove. Umefanyaje tena?
Ah, mimi naongea hapo, so mimi nikipiga nondo si ndo kama hivyo. Wameshanitumia hadi huku kwamba nitolewe.
He?
Umeona?
Ndio, alafu na juzi hivyo hivyo kuna yule sijui mkono wa chuma sijui na yeye mwenyewe nilitumia, alafu hata Scorpion siku moja waliwahi kunitumia kwamba ni mremove.
Ndo hivyo, ukipiga nondo sana, ukipiga nondo penyewe pale kwenye mshono wanakulimove, sijui wanafanya vitu gani. Mimi si ndo maana ile akaunti nyingine wameshanitoa.
Haya, tumuhosti eti tumgifti nani? Tumgifti Mzalendo. Ngoja tumpe C6 nafasi aongee. Wakati anaongea C6 tu tunaweka makopakopa hapa chini afu tunamgifti ili asinini.
Ehe. Ili wasinitoe.
Ili wasikutoe. Maana mimi huku nimecancel, sija kuremove. Ningekuremove ungeshuka.
Okay, sawa sawa. Sawa sawa, fanya hivyo, fanyeni hivyo basi.
C6 fungua mic yako.
Eh, niambie.
Tuendelee kumgifti nani? Mzalendo ili asishushwe, afu tutume makopakopa hapa chini. Afu tu tap tap screen. Tutume makopakopa afu tumgifti nani? Tumgifti Mzalendo ili wasimshushe jamani. C6 endelea.
Ah, nilikuwa tunataka nikazie hapo. Umesema kwamba wamemfanyaje? Walikuwa wanataka kumtoa au sijaelewa vizuri?
Wamenitumia huku ujumbe kwamba ni mremove, yani wameniambia mimi ni mremove Mzalendo.
Kwa nini?
Sijajua sasa mimi ndo ujumbe umekuja hapa kwenye screen yangu.
Nondo nazopiga C6, wewe ulikuwa umelala, naonekana wewe hujanisikia. Nondo nazopiga zinachoma kila kona ya dunia, kila pande za jambazi.
Jamani, tuendelee kumgifti Mzalendo asishushwe.
Ndio maana nataka wanitoe kusudi.
Tuendelee kumgifti afu tutume makopakopa hapo chini.
Yes.
Ah,
Makopakopa tuendelee kutaptap alafu atarudi. Ataongea tena. Usishuke, ukae hapo hapo. Haya, C6 endelea.
sasa dakika moja manake nilikuwa naenda kuoga hapa ili nirudi nje niendelee. Nilikuwa nataka kumwachia mtu mwingine dakika moja nioge chapu nirudi.
Okay, Freedom uliongea au kuna mtu mwingine ambaye hajaongea hapa? Huyu Young uliongea?
Mimi sijaongea bado.
Haya, ongea wewe basi.
Habarini za muda
Salama, ila ukaze sauti, sauti hiyo ndogo sana iko chini. Hapa uko kwenye mapambano, hiyo sauti ya kuongea ndani.
Kwa sababu mazingira hayaniruhusu sana, ndo maana yani, ila sijui sasa hivi kama nasikika. Nasikika?
Ndio unasikika, endelea.
Okay, sawa. Sasa mimi hapa ninataka nikazie pale pale kwa Mzalendo. Kitu ambacho nataka niseme ni kwamba haya maandamano sio ya amani kabisa. Haya maandamano sio ya amani kabisa, na kama kuna mtu katikati yetu
Samia we mwanamke, Samia we mwanamke, kumba la mama yako, hujui kwamba kuna Watanzania ambao tumepinda kinoma, tunasubiriaga siku za kufa tu, tunasubiria kitu kituue tu, gongo hata na gari uanguke ufe. Tunasubiria ugongo hata tuna gari uanguke ufe. Tunajizuia hata kujinyonga. Tena sometimes unakuta kwamba mtu anataka kujinyonga, limetokea lile la maandamano, bora nikafia kwenye maandamano kuliko kujinyonga. Sengeni. Anyway, kwa hiyo wewe Robi,
Yeah.
Ureigwa masacha.
Tuigwane. Tuigwane
Kama ikiwezekana tatebya bamura bakende, waambie vijana watulie. Watulizeni vijana wa Mara watulie. Tusubirie mpaka sisi birthday yetu tukoganye tarehe 29. Hano rabonge tarehe 29 lenka.
kabisa.
Oromasacha teimo haki ya Mungu ni petrol tausa ndugu tu ku polisi mwaje ama petrol so kyosa be kuibanje. Ichikota chonsi cho chapa ko apa polisi chikota chio chonsi. Nukuimo haki ya Mungu so wimkiri petroli olekere. So kyorekere ogogenga etebetani kukuya munsi Mungu. Hano tukunyoli bunduki tena tukibahatika kupata bunduki kwa hao maskari ambao wanakuja hawa Warundi au sio wa nini wao wa huyu mzee Museveni. Haki ya Mungu tupate bunduki hata mbili mbili na risasi zake. Tupe kama Isengere. Kama wewe ni mtu mzima nadhani unamjua Isengere alikuwa nani. Isengere alisumbua sana miaka fulani. Tupe kama Isengere.
Asombo sana na manyere kema.
Yes, tupe kama Isengere. Ukogoti bunduki. Haki ya Mungu. Hapa tunapigania taifa. Hili ni taifa letu, lazima tulipiganie, tuweke historia kwamba tumepambana. Nyerere aliweka historia kwa kipindi chake. Ameshakufa, ameondoka, sasa ametuacha sisi tuliopo sisi sasa hivi ndio kupigania taifa hili kwa bunduki, kwa mkuki, kwa mshale, kwa panga, kwa kuchinjana, vyovyote vile, kwa petroli, kwa moto, vyovyote vile. Hakuna kuziana sura, hakuna kuogopeana. Kwani tutaishi milele sisi? Mbona watu tunachinjana? Kwani wakage epele
Na yani kama hapo ninavyoongea mimi hapa sasa, yani ni sisi kwa sisi wabanshari bano ba moshi migu kila siku yani katakata umra bora nifuka risasi mbe.
mura.
Yani nigeringa yani sema tu yule mama tu mama yake na hichi ndio ametumia busara tu ametuambia kwamba tutulie kwanza, yani tukile kwanza, afuatilie yeye mwenyewe, aende angalie mama yake yuko wapi.
Na naomba mama yake Heche ashikilie hapo hapo. Naomba mama yake Heche ashikilie hapo hapo, angalau ifike tarehe 29. Ashikilie hapo hapo. Kwa sababu tarehe 29 ndo kivanche. Kivanche. Yaani unaigwa kivanche, tika kivanche kwa mama yake. Hawa mapolisi to oya. Topateme haki ya Mungu wapigwa wachomewe nyumba zao. Yaani haki ya Mungu asibaki hata kiumbe kimoja. Hawa mapolisi ndio wanatulia ndugu zetu. Hawa mapolisi ndio wamemteka Heche. Hawa mapolisi ndio wamemweka Tundu Lissu pale. Hawa mapolisi ndio wanaua wanafila ndugu zetu. Ha? Tusioneane huruma. Hii ni vita. Wao wamelipwa kuja kutufanyia haya. Sasa ni zamu yetu sisi wananchi kujikinga. Haijalishi unajikinga kwa staili gani. Na ndio maana anasemaje, familia yoyote ile yenye gobole, yenye bunduki, hizo bunduki zitumike sasa hivi. Mnakana magobole ya kwenda kuulia wanyama ya nini? Toeni haya mabunduki yenu tuyatumie sasa hivi vijana wenu sasa kukomboa nchi yetu. Tupatie nayo magobole tuingie mtaani tupambane nao wa mafala. Hata kama gobole hazipo tutatumia visu, mapanga, masime. Sisi Wakuli waga tunapambanaga na mapanga na masime na mishale na mikuki. Tuingie sasa. Yaani taifa linakuja kutawaliwa kiboya boya hivi, afu tena ukishangaa ma eti ni mwanamke ndo anakuja kututawala hivi, anatuwekea mpaka misimamo ya kiboya hivi. Umokali mwanamke.
Afu onana muhene kyakuruhusu muhene.
Umokali hata hajatairiwa huyu mama huyu, hata muhene anao, yani kisimi kimemsimama kama gogo la magogoni, usi magogoni huko. Ana kisimi. Alafu anakuja kututawala wanaume sisi kweli? Ha? Hivi kweli kweli tumekuwa raini kiasi gani? Kwa nini tusijitoe tufe hata watu milioni 1 basi tumuoneshe show, lakini show hao wameipata kwamba yes, Tanzania na wanaume. Ha?
Mzalendo
Kweli.
mzalendo, sema ni kwa sababu tarehe 29 ilenge, lakini sisi mkoa wetu wa Mara tukitaka uhuru tunaukamata siku yoyote ile.
Ante.
Yaani kwa watu ni uhuru tubaruhusia abantu bano, yani siku yoyote ile mkoa wetu wa Mara nguvu tunazo, uwezo tunazo na tunawapiga vizuri mno.
Alafu batebe
Yani uhuru tunawapata siku yoyote ile.
ngana iviteno yani vita ianze sasa hivi. Ivita ianze baina yetu sisi wananchi na serikali. Hata baada ya haya mambo yote Tutaangalia kwamba sisi tumefikishwaje. Hao wasenge wameshani block. Wameni block.
Mashabiki.
Yeah, wameni block hapa, naona nishablokiwa hapa, wanasema your live content is flagged. Anyway, hata kama ndio hivyo fresh, haina shida. Ile nyingine wameni block lakini sawa. Na hii pia wameni block, kwa hiyo sitaweza kuongea tena. Lakini ukweli ndio huo.
Fungua nyingine.
Ukweli ndio huo. Ni hivi, kama wanataka amani, tunataka Rais Samia huyu mwanamke atoke.
Iendelee.
Kama wanataka taifa letu, kwa sababu ameshatuuzia rasilimali zote za nchi hii.
Mzalendo,
Yes.
nimetumiwa huku ujumbe natakiwa ni kulimove. Umefanyaje tena?
Ah, mimi naongea hapo, so mimi nikipiga nondo si ndo kama hivyo. Wameshanitumia hadi huku kwamba nitolewe.
He?
Umeona?
Ndio, alafu na juzi hivyo hivyo kuna yule sijui mkono wa chuma sijui na yeye mwenyewe nilitumia, alafu hata Scorpion siku moja waliwahi kunitumia kwamba ni mremove.
Ndio hivyo, ukipiga nondo sana, ukipiga nondo penyewe pale kwenye mshono wanakulimove, sijui wanafanya vitu gani. Mimi si ndo maana ile akaunti nyingine wameshanitoa.
Haya, tumhosti tumgifti nani? Tumgifti Mzalendo. Ngoja tumpe C6 nafasi aongee. Wakati anaongea C6 tu tunaweka makopakopa hapa chini afu tunamgifti ili asinini.
Ehe. Ili wasinitoe, wasinitoe.
Ili wasikutoe. Maana mimi huku nimecancel, sija kuremove. Ningekuremove ungeshuka.
Okay, sawa sawa. Sawa sawa, fanya hivyo, fanyeni hivyo basi.
C6, fungua mic yako.
Eh, niambie.
Tuendelee kumgifti nani? Mzalendo ili asishushwe, afu tutume makopakopa hapa chini, afu tu tap tap screen. Tutume makopakopa afu tumgifti nani? Tumgifti Mzalendo ili wasimshushe jamani. C6 endelea.
Ah, ilikuwa tunataka nikazie hapo. Umesema kwamba wamemfanyaje? Walikuwa wanataka kumtoa au sijaelewa vizuri?
Wamenitumia huku ujumbe kwamba ni mremove, yani wameniambia mimi ni mremove Mzalendo.
Kwa nini?
Sijajua sasa mimi ndo ujumbe umekuja hapa kwenye screen yangu.
Nondo nazopiga C6, wewe ulikuwa umelala, naonekana wewe hujanisikia. Nondo nazopiga zinachoma kila kona ya dunia, kila pande za wajambazi.
Jamani, tuendelee kumgifti Mzalendo asishushwe.
Ndio maana nataka wanitoe kusudi.
Tuendelee kumgifti afu tutume makopakopa hapo chini.
Yes.
Ah,
Makopakopa tuendelee kutaptap alafu atarudi. Ataongea tena. Usishuke, ukae hapo hapo. Haya, C6 endelea.
sasa dakika moja manake nilikuwa naenda kuoga hapa ili nirudi nje niendelee. Nilikuwa nataka kumwachia mtu mwingine dakika moja nioge chapu nirudi.
Okay, Freedom uliongea au kuna mtu mwingine ambaye hajaongea hapa? Huyu Young uliongea?
Mimi sijaongea bado.
Haya, ongea wewe basi.
Habarini za muda wa
Salama, ila ukaze sauti, sauti hiyo ndogo sana iko chini. Hapa huko kwenye mapambano, hiyo sauti ya kuongea ndani.
Kwa sababu mazingira hayaniruhusu sana, ndo maana yani, ila sijui sasa hivi kama nasikika. Nasikika?
Ndio unasikika, endelea.
Okay, sawa. Sasa mimi hapa ninataka nikazie pale pale kwa Mzalendo. Kitu ambacho nataka niseme ni kwamba haya maandamano sio ya amani kabisa. Haya maandamano sio ya amani kabisa, na kama kuna mtu katikati yetu